Na hii ndiyo ile list ya groomsmen na bridesmaid wa JP 2025, na wanaume ambao ndo groomsmen walikuja na white, na hii hapa rangi yetu ya mwaka 2025 ambayo inaitwa Mocha Mousse. Wamependeza kwelikweli, very stylish kama ambavyo unawaona hapo kwenye video yako, very much classic and amazing, ambapo list ya hawa groomsmen ni wale marafiki wa karibu kabisa wa bwana harusi, akiwepo B Dozen, Twanga la Twizi, akiwepo Bahati kutoka Kenya, wakiwepo wengine kama Edward Nyerere na yupo na Jimmy Chansa pia. Hawa ni marafiki zake wa karibu kabisa na wameweza kumsindikiza pia kwenye harusi yake huko Nigeria na hata hapa Tanzania, wakiwakilisha tena kwa mara nyingine kwenye JP 2025 Grand Finale. So hawa hapa ndio groomsmen, nafikiri umewaona kwa makini kabisa, looking sharp. Hapo kuna Marcel, Arts and Decor, wapo wengi ambao kama vile unawaona, na hii ndio list yao wakiwa sharp, wamependeza kabisa kabisa na Mocha Mousse and white. Sasa tunakuja upande wa wale bridesmaid. Hawa ni groomsmen wa kisasa kabisa, very fashionable, akiwepo pia na Ommy Dimpoz, na yeye pia alikuwepo kule Nigeria na sasa hivi pia amewakilisha tena huku Tanzania akiwa na white na mocha mousse fulani hivi na kikofia, yeye akienda extra kidogo kuliko wale wengine. So very amazing, umependeza sana Ommy Dimpoz, Dimpoz Kopose. So anatucheki hapo, lakini pia kwa mbali unamuona bwana harusi akiwa white na black kwa chini, akiwa na kikofia fulani hivi amazing kuwakilisha mambo fulani hivi. So hao ndio groomsmen, na yule pale ni patron wa bwana harusi ambaye ni Billnass akiwa na papo, na bibi harusi pia na crew yake ya bridesmaid ni hawa hapa ambao wameweza kuwakilisha. So very amazing. So hapa sasa tuko upande wa bridesmaid ambapo kwa Tanzania amewakilisha Lavish yule mfanyabiashara, lakini kwa Nigeria wamewakilisha wengine. Lakini kuna huyu hapa friend of the bride maarufu kabisa, na yeye pia amekuwepo na amewakilisha vizuri sana akiwa na white na mocha mousse chini, lakini akiwa na outfit tofauti tofauti ambazo hizi zote amezidedicate siku ya leo kwenye grand finale ya JP 2025 hapo Superdome Masaki. So amependeza kama ambavyo umemuona, ametupia vizuri mno. Yeye ndo chief bridesmaid mwenyewe anajiita, kwa sababu yeye ndio best friend wa Priscilla. Haya sasa, baada ya kutazama groomsmen on duty, ndo huyo hapo. Sasa tunakuja kwenye upande wa wale bridesmaid, na bridesmaid waliweza kuvaa magauni stylish, lakini huyu ni Lavish de Lavish ambaye yeye kwa upande wa Tanzania aliweza kuwakilisha. So bridesmaid ni huyu hapa Lavish akiwa na gauni nzuri kutoka Mel Collection and Design, safi kabisa, mocha mousse, wanawake wakiwa wamevaa mocha mousse, ambapo unaweza ukaistyle vyovyote tu wewe unavyotaka, hawakuwa na mshono mmoja. So huyu ni Lavish wa kwetu kabisa Tanzania, lakini huyu hapa ni kutoka Nigeria na yeye amevaa hiyo mocha mousse. Huyu pia kutoka Nigeria na chief bridesmaid huyo, huyu ni kaka yake Priscilla, huyu I mean mdogo wake lakini ndio kaka yake, na hao wengine wote ambao unawaona, huyu ni Quick Steph, ehe, hiyo ndio gauni yake. Huyu ni Lavish kutoka Tanzania na huyu pia ni kutoka Nigeria. So very amazing. Sasa basi nikuonyeshe gauni ya Lavish kwa karibu kabisa, uione na details zake muhimu, uzione namna gani ambavyo ameweza kupendeza. Amependeza sana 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 mwanamke. Ehe, mshono na umbo ndio kitu ambacho amekizingatia, na vyote hivyo kwa pamoja amependeza sana. So baada ya kumtazama Lavish, sasa twende kwa Mwingine ambaye na yeye amependeza, yeye ni kutoka Nigeria, ambapo huyu hapa ni bridesmaid kutoka huko Nigeria. So Priscilla's maids ndo hawa hapo wakijiachia viuaua vyeupe kuwakilisha kama kule kwa wanaume. So huyu ni kutoka Nigeria, huyu pia ni bridesmaids wa Prissy, na hii ilikuwa ni freestyle ya hii chocolate mousse, I mean color of the year ambayo unaijua, ambayo ni hii hapo. Sasa waliweza kujistyle tofauti tofauti. Mocha Mousse ikistailiwa vyovyote vile inakubali, na hii ndio uzuri wa rangi ya mwaka huu bwana, ni yetu sisi hapa, yaani inanoga vile ile mbaya kwenye rangi zetu sisi hapa wa Afrika. So very amazing kabisa, na kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, kwa sababu hii ndio channel yako pendwa.